Hujafa kumbe, bado hujasema. Ulikuwa ni ujumbe mfupi umeingia katika simu ya Chibu. Je, ni nani kamtumia ile message na anataka nini kwa Chibu? Tafadhali ungana na mimi katika sehemu hii ya 9, itakuwa ina majibu yote ya nani alimtumia huo ujumbe kijana wetu Chibu. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, karibu sana tusonge yote katika sehemu hii ya 9, itakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea ama nini kinachojiri. Pointi ya msingi ni wewe kubonyeza tu alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kufaidi simulizi zetu kali kali sana. Karibu. Unadhani itakuwa ni nani mwingine kama sio mama yake wa kambo? Chibu aliumia sana. Alikuwa anaongea vizuri tu na Vero, lakini ile message ilimfanya aumie mno. Vero alimuuliza, lakini Chibu hakuwa tayari kueleza chochote kile juu ya kinachoendelea kati yake na mama yake. Basi Vero akaondoka zake akimwacha na Side. Mwanangu, na huyu naye demu wako? Aliuliza Side. Yaani mwanangu, unavyoshangaa kama sio wewe unaingiza asubuhi mwingine, mchana mwingine na usiku unalala na mwingine. Hoya mwanangu, umekuja na moto sana. Punguza babu. Ah, au sio? Koma babu, unaanza kutuzidi na malegend. Hamna mwanangu, bosi wangu sio demu wangu. Niki namba yake basi. Naendelea kuota mbwa wewe. Chibu alijitahidi sana kuwa sawa, lakini kichwani alikuwa anatafakari, anamtafakari mama yake wa kambo. Alitaka kuihusisha ile ajali na yeye, lakini akaona sio sawa. Aliona waulize washikaji zake kwanza. Hivi Side, mlimwambia mama wangu kuwa nimepata ajali? Hamna, tulikataa kabisa. Tulisema ili tunalibeba wenyewe. Vipi kwani? Ah, hamna kitu. Tulimwambia sister lakini. Au dada ndo kamwambia? Kamwambia nani? Ah, hamna. Chibu akajiuliza wewe, lakini akaona sio mbaya ampigie dada yake amuulize. Akasema Side na Moisa wakitoka tu atampigia. Kwa upande wa Sima alifanikiwa kufika Zanzibar ngenja ngenja hadi hotelini. Akafika, wenzake wakamshangaa sana, maana wanajua yuko na Chibu hospitalini. Wifi vipi tena? Aliuliza Joha. Kakako malaya simtaki tena. Kakaangu huyo huyo Chibu au mwingine? Huyo huyo anatembea na mwanamke aliyemnunulia bodaboda. Hadi mimi nikasema kama alitaka bodaboda singeniambia tu nimnunulie. Kwani wewe una macho hadi uambiwe? Aliongea Aziza. Wewe naye nipishege huko unaingilia vitu hata vikuhusu. Achana na mimi. Kwani nimekushika? Kama ni huyo Chibu mkamchukue, mimi nimeshamuonja simtaki tena. Kwani umeimaliza? Uliambiwa ile inaishaga? Jamani, jamani, hebu kuweni serious basi. Ilibidi Joha aingilie kati, maana siku zote anajuaga tu ni utani, kumbe Aziza amemind kweli kwa Sima kutoka na Chibu. Na Joha niache. Huyu si ndo alisemaga mdogo wako ana pua kubwa, mara ana macho madogo. Leo imekuwaje nalala naye? Aliongea Aziza kwa hasira. Hivi mko serious jamani, mnamgombania mdogo wangu kweli? Hana mbele wala nyuma. Hivi ni hiyo sura yake imewa nitokee mimi nishasema simtaki huyo kakaako. Aliongea Sima huko anaondoka. Aya, na ushaliwa huko, huna jipya. Umejipendekeza, umeliwa, umeachwa. Aliongea Aziza. Aziza! Joe aliita kwa mshangao, na muda huo Sima akasimama, akaliangalia begi lake akarudi. Imeliwa yako yangu? Aliuliza kwa ushari. Sima, hebu basi nenda kapumzike. Subiri nimuulize. Wewe unavoliwaga na wazungu wanakupa dola, huwa tunakuuliza wewe mbwa? Ni kidude chako au chetu? Huwa tunakudai kodi? Wewe ushaliwa bwana, nenda huko. Ndiyo nimempa, nimeliwa na nikwambie tu ana mbao tamu kuliko zote. Nimeliwa, nimefikishwa kileleni ambako sijawahi kufika na amenifanya vizuri tu Sima ujue unanitukana na mimi sasa. Yule ni ndugu yangu, hebu nenda bana. Aliongea Joha huko akiwa anamsukuma. Niache nimwambie huyu kahaba analala na wazungu. Nimetomba, nimeenjoy kinoma, wewe malaya upo. Tena ukome ku. Joha alimshika mkono akaenda kumfungia chumbani, kisha akatoka akamkuta Aziza amenuna ile balaa. Aziza, kwani kuna nini? Huo wivu unatoka wapi sasa? Joha, ina maana hujui kama nampenda Chibu siku zote hizo? Nilikuwa nasema mara ngapi niongee naye, namuita baby, namuita mpenzi. Ulikuwa usikie au? Jamani, mimi si nikajua utani. Utani eh? Aziza aliongea kwa hasira, akasonya akaondoka zake akiwa ana hasira sana. Wakamwacha Joha akasimama haelewi cha kufanya. Simu yake ikaita, alikuwa ni Chibu, kapokea na kuitupia sikioni haraka. Wewe, kwani umemfanya nini Sima? Ah, achana naye, mimi sitaki tena kumsikia. Mnanichanganya ujue. Wewe umenuna, Sima kanuna, Aziza kanuna. Mimi sielewi mjue.
Nimekupigia ili nikwambie mimi niko poa, niko kwa Side home, nitarudi kesho. Kwa hiyo ninayokuambia hayana umuhimu eh? Chibu, kwani kuna nini? Kesho bwana sister, nakupenda. Alisema Chibu kisha akakata simu yake. Joa kiukweli alibaki amedua. Chibu naye ndo alimwacha njia panda tu. Mashoga zake nao ndio kama walidabukwa kabisa yani. Basi Joa alitikisa kichwa akaenda kuendelea na kazi zake. Watajua wenyewe bana. Hatimaye siku iliisha siku ile, kukakucha siku nyingine tena, wote watatu wakakutana kazini. Cha ajabu Sema alikuwa mpole hatari. Akamfuata hadi Joa kiupole kabisa. Shoga yangu, naomba unisaidie. Nini tena, kuna shida gani? Chibu, wewe, mdogo wangu kafanya nini tena? Joa aliacha alichokuwa akikifanya kwanza akamsikiliza. Joa, ni Chibu jamani. Kafanyaje sasa? Nyosha maelezo. Simpati kwenye simu, kani block kote. Kumekucha. Mimi umenitisha kwanza, najua labda kuna shida huko, kumbe mambo yenu. Joa, nisaidie please. Mwambie ni unblockue basi. Sima, lakini unakumbuka jana umeongea nini hapa? Wewe si ulisema humtaki tena, ni malaya. Imekuwaje tena? Ni hasira tu, mimi nampenda Chibu jamani. Kwani hebu nikuulize, ulimfumania ama? Hamna, ilikuwaje sasa? Basi ndo Sima akaanza kusimulia kila kitu kilichotokea, yani jinsi Vero alipopokea lile swala la ajali bila kuuliza hata boda yake. Ndio lilikuwa kosa hilo, na akasusa na kumwacha mgonjwa hospitalini. Kwa hiyo ukuona hata message za ajabu. Yaani hivyo tu ndo kaona na kuchiti na ukageuka askari kumhoji mgonjwa hospitalini na ukasusa ukamwacha hospitalini ukaja Zenji. Sima, basi usiseme hivyo, ni mimi sitaki uifi na wewe. Tuendelee na urafiki wetu tu, tufanye kazi mwaya. Joha, please bana nisaidie. Sima, nitakuzingua ujue. Yaani ulitakiwa kupata hata vibao viwili au sijui nikupige badala yake. Wewe nipige tu, lakini naomba uniombee msamaha. Wewe niache bana. Ah. Oya mwanangu, kuna limama limoja lina tako kubwa hilo hatari. Sema waga silione mara kwa mara. Alisema Side. Anaishi wapi? Hapa hapa, sema nasikiaga wanasafiri sana. Ila leo nimeliona. Oya, lina litako hilo mwanangu, balaa. Shemeji yako huyo. Oya, unasema? Shemeji yako huyo. Si mama Shu huyo. Kivipi yani? Nishapita hapo tena nimemla kwake. Ku baba beki. Side alinama chini akashika kichwa. Akainuka akamtazama Chibu kwanza. We jamaa. Side alipigwa sana na butwa. Kasi iliyokuwa nayo Chibu ilikuwa inatisha sana. Jamani, kama alikuwa amewatangulia mbele sana wakiwa na baiskeli za miti, alafu akawapita kwa kasi sana na kuacha mbali mno. Chibu, umemla yule mama? Tayari mwanangu, na kanitumia message hapo. Hebu nione. Side alichukua simu ya Chibu na akasoma ujumbe. Nimerudi usiku huu baba, na nimekumisi sana mpenzi wangu. Vipi sasa, utakuja kwangu nije kwako? Side hata kuamini, akaangalia DP akatikiza kichwa mara mbili. Hao umepita naye. Shwa. Zuu naye umemtafuna. Shwa. Huyu mama naye umemla. Ah, we jamaa da. Hii sasa sifa mwanangu. Chibu alicheka sana akamsimulia jinsi alivyomtafuna yule mama. Side akaishia kucheka tu maana alikuwa anamvizia sana, ila ndio hivyo sasa Chibu kashatumbua jipu. Kwa hiyo mwanangu, leo unaenda kwake au? Na usikia wewe si mgonjwa? Acha mimi nimle badala yako. Hebu acha wengi wewe kuku. Naenda mwenyewe. Oya mwanangu, utakuwa upone ujue. Tulia tulia mwanangu, mke wangu ananipigia. Wewe una mke wewe? Tulia basi. Sidi alitulizwa, kumbe alikuwa ni Queen. Binti akaanza kulalamika, maskini ya Mungu. Chibu, jana hujarudi nyumbani. Mimi nimekupikia chakula kizuri alafu hujarudi. Umelala tu nje na uniambie. Nimekusubiri wewe hadi dadangu akasirika. Kwa nini unanifanyia hivyo Chibu? Nilipata. Nilipata nini? Nilipata safari ila nitarudi jioni, niko njiani Queen. Nipikie leo nakuja kula. Lakini sio vizuri Chibu, yani ndo hata usinipe taarifa. Nisamee basi Queen. Narudi mami, niko njiani. Aliongea kiupole sana Chibu. Basi wakazungumza pale wakamaliza, akakata simu yake akashuka kitandani. Vipi babu? Naenda home. Alafu wewe boya kweli yani. Tunaenda polisi kuchukua boda iende kwa fundi kutengenezwa, acha ujinga. Alafu nilishasahau kabisa. Na wewe demu gani sasa?
Huyu ndio mke wangu sasa huyu. Sio yule aliyekuja hospitalini? Nasikia ndo alikutoa jela. Sio huyo bwana, kwanza tumeachana jana tu. Ila wewe jamaa, unaachaje piskali kama ile sasa? Hujamuona Queen wewe. Hata kama babu. Toa tuenzetu polisi bwana, mimi nikachukua hiyo boda iende garage, mimi nikapumzike. Mke wangu ananisubiria huko. Na tukitoka mwanangu nakupeleka nikamuone wewe mke wako. Kwa upande wake Queen huku yeye alikuwa busy hatari. Alishaenda buchani akanunua nyama, akanunua viungo vya pilau na akawasha jiko, na hapo dada yake huko anamwangalia tu. Usiniambie unampikia Chibu. Dada, hebu niache kwanza. Wewe, hebu niambie kwanza. Amekwambia amelala wapi? Alipata dharura, alisafiri, yuko njiani anarudi. Ila utoto. Kwa hiyo umekubali? Wewe dada, yani ungemsikia alivyokuwa anaongea ungemwonea huruma. Hao ndio wanaume mdogo wangu, na hapo bado si umeingia kichwa kichwa. Acha wakunyoosha. Aliongea na kisha akaondoka zake kwenda kwenye mishe zake. Davero, kwani unahama? Aliuliza Queen mara baada ya kuona vitu vinatolewa nje. Ndiyo mdogo wangu. Jamani, unatuacha kwa hiyo? Ndio maisha hayo mdogo wangu. Gari lilipaki nje, Vero akafika na vijana kusombelea vitu vyake kwenye gari. Vero alikuwa na vitu vingi sana. Alafu vyote vilikuwa vizuri vya kishua yani. Yaani vitu vinatolewa nje watu wanashangaa tu du du. Sasa mdogo wangu na beda Vero, utaniagia basi kwa na. Sawa dada. Vero alijipakia kwenye gari akasepa zake kwenye ile nyumba na hakuna aliyejua anahamia wapi. Vero hakuwaga ni mtu wa story na mtu, hapana. Kwa hiyo hata kumuuliza anahamia wapi ilikuwa ni ngumu kwa wao kumuuliza. Hivyo akamwacha tu aondoke zake. Kwa upande wa Queen aliteseka sana jioni kuhakikisha msosi unaiva na kuwa mtamu kama anavyotaka. Baada ya kuivisha akaenda zake kuoga na muda huo funguo moja ya Chibu anayo. Kwa hiyo alishafanya usafi humo ndani, kapulizia na udi kunanukia balaa, lakini pia alitoa mashuka na nguo zote chafu amezifua, akatandika mashuka masafi, kapangilia vitu vizuri. Yaani itoshe kusema binti aliitaka ndoa kweli kweli. Basi upande huko wa Side, baada ya kumaliza mizunguko yao, Side alimpeleka mshikaji wake. Lengo lilikuwa akamuone huyo mrembo kuitwa Queen. Ila amefika tu akapaki, kijana akaingiza funguo akazama ndani. Kwanza alihisi amepotea ise, na akatoka nje kwanza kuchungulia milango aione. Vipi babu? Wewe acha tu mzee, alijibu Chibu. Du, mwanangu kweli umeoa, maana mabachela tuishi hivi ujue. Bwana wako amerudi. Alikuwa ni Naa anamjuza Queen aliyekuwa amejilaza kitandani. Binti aliruka akatoka kitandani akataka kutoka nje, lakini Naa akamdaka. Wewe unaenda wapi hivyo? Kwa Chibu dada bwana. Hivi una akili wewe? Unaendaje hivyo na tight na chuchu ziko wazi? Mungu wangu. Na ilibidi acheke tu na kumshangaa sana mdogo wake, maana anajua tu mapenzi ya kwanza kwanza anavyotesa. Mimi niko hapa, siku ukiumizwa nitakubembeleza hata usijali. Queen kwa alisikia basi na akavaa tu nguo zake za kistaarabu mbio kwa Chibu. Ile kufika tu akagonga mlango mara moja tu na kuzama ndani. Queen alizama ndani akamkuta Chibu yuko na Side. Binti akaona aibu akageuka na kuondoka zake, lakini Chibu akamfuata akatoka ndani na akamshika mkono kabla hajaingia kwao. Vipi baby? Umerudi hata hujasema ni wewe na kumbe uko na rafiki yako. Ningesema tu yule ni mshikaji wangu tu, ila naondoka. Sawa, mimi naletea msosi basi nishaivisha. Queen aliingia kwao na Chibu naye akawa anarudi kwenye chumba chake, ndio kuona chumba cha Vero kiko kitupu. Akapigwa sana na butwa. Kitendo cha kukiona chumba cha Vero kiko kitupu kilimshangaza sana Chibu. Muda huo huo akaitafuta namba ya Vero akampigia. Simu ikaita ikapokelewa. Chibu, naendeleaje baba? Vero, kwani umehama au? Oh, sorry, nimepandishwa cheo kazini, kwa hiyo nimepewa nyumba posta na pia nitakuwa na dereva wangu wa kunipeleka ofisini na kunirudisha. Da. Ndio hata uwagi jamani. Hamna hata ningekwambia tu. Ngozi na ajira tena au? Sorry, ila nitaangalia namna. Kuna mdada ambaye amepewa kitengo kilichotoka, nitajaribu kuongea naye ili kama hana mtu wa kumuendesha nimwambie akupe kazi. Mimi sasa hivi sitakuwa nazunguka sana. Da.
Hongera sana Vero. Asante. Lakini vipi boda umeshaipeleka kwa fundi? Ndio boss. Usiniite hivyo bana, nitakuchamba. Umeshanisahau. Nakumbuka bafuni. Hebu toka huko. Sasa sikia, gharama za kutengeneza boda niachie mimi, sawa? Utaniambia gharama zake au utanipa namba ya fundi kabisa? Nitakwambia tu gharama, wewe utakupiga. Poa basi, baadaye mimi napanga panga vitu hapa. Sawa. Basi Chibu alikata simu akazama zake ndani na akamkuta Side ameshikilia kichwa. Jamaa alikuwa anasikitika sana huku akiwa anainamisha kichwa chini kwanza. Vipi mzee? Oya mwanangu, wa mademu wazuri unawatoa wapi mzee? Jana Sima, leo Queen. Oya sio poa ujue. Achana na Sima bana, huyu ndiye mke wangu sasa. Oya mwanangu, Queen ni mkali babu, sikufichi yani, alafu mtoto mbichi mchanga kabisa yani. Na akakubali hata mimi aise. Oya sio poa mwanangu. Queen ana balaa, ana balaa jingine. Hata ningekuwa mimi nisingembembeleza Sima. Mlango ulifunguliwa, akaingia Queen akiwa na msosi. Akawatengea hapo, akaanza kula. Wakamaliza tu, Sidi akaondoka zake, wakabaki wawili. Unajua nilikumisi wewe mwanaume. Nilikumisi pia. Ah. Chibu alipiga yowe mara baada ya kushikwa sehemu yenye maumivu. Vipi baba? Ah, namna kitu. Lakini mbona kama unanificha kitu Chibu? Namna nilipata. Ulifanyaje sasa niambie basi? Nilipata ajali jana. Mungu wangu. Chibu, kwa hiyo ndo maana ukurudi jana nyumbani? Ndio sababu. Nisamehe sana babangu. Nilikuwa nakufikiria vibaya ujue. Usijali Queen. Kabinti kalitoka na machozi ya huzuni, kalimpenda ghafla tu kijana Chibu. Basi kakaenda kumchemshia maji, akarudi na kuanza kumkanda taratibu kabisa. Vumilia basi baba, najua unaumia. Maji ya moto sana ujue. Ndio mazuri, acha kudeka bana. Huku kwa upande wa Zuu, Zuu alikutana na njemba mbili zilizoshiba haswa. Hapo ametoka veterani hadi Chamanzi, akakutana na wanaume wawili waliokuwa wakimsubiria kwa hamu zote aise. Nyumba nzima yani watu walikuwa hawa wawili na yeye akiwa watatu. Picha linaanza, anaingia tu ndani anawakuta washikaji wapo kwenye boxer tu na mashine zao zimevimba balaa. Binti seka kapiga moyo konde. Karibu mchumba. Mmoja alisimama na kumkumbatia akamchapa mabusu kadhaa. Karibu, jisikie nyumbani, alisema, kisha akamnyanyua juu juu na kutembea naye kuelekea chumbani. Hapo binti anawaza tu, atawaweza kweli wale wanaume wawili kwa wakati mmoja? Akafikishwa kitandani akatupiwa. Jamaa alikuwa na uchu huyo hatari. Akaifua boxer yake. Zuu akaona mashine tata iliyovimba. Wewe, ujue sikutegemea utakuwa ni mrembo hivi. Jamaa aliongea karibu na sikio la binti na hapo amepenyeza mkono na kuishika sambusa sirini. Kwa nini? Basi tu, yaani umekuwa mrembo kuliko kwenye picha. Kweli. Yeah. Kaka. Alitoa sauti Zuu mara baada ya jamaa kupenyeza kidole chake kwenye kibuyu cha asali. Muda huo huo akaingia yule mwingine waliomwacha sebleni. Alipofika tu akaanza kusaula nguo zake moja baada ya nyingine, na alipomaliza tu kusaula nguo zake akamtia kidole kwenye usalama wa taifa. Zuu akashtuka. Zuu alikuwa ashavulia maji nguo, basi hakuwa na budi kuyaoga. Tayari alikuwa na wanaume wawili kwenye chumba kimoja, huku wote wakiwa na hamu ya kuonja kibuyu chake cha asali. 300,000 likiwa dau kamili walilokubaliana kukamilisha starehe yao. Zuu alishtuka mara baada ya kuona jamaa wa pili kuja na kasi ya ajabu, lakini kilichomshtua zaidi ni dole lake kuzama kwenye usalama wake wa taifa, na hapo wala hata kukaa kimya kati ya neno. Huko hapana, alisema Zuu. Kwani Jeto hajakwambia? Kuhusu nini? Nyewe kaka, mimi huko hapana sifanyi. Kasema show 300,000, sio mambo ya kutoana malinda we. Ndio tukatai show 300,000. Lakini vipi tukikuongezea 300,000 nyingine zikawa 6? Na alafu utupe kila kitu. Nyewe kaka. Zuu alikuwa kwenye mtihani mkubwa mno. 600,000 ilikuwa ni pesa nzuri sana kwake, lakini kuipata ilikuwa ni lazima nakubaliane kupoteza usalama wake wa taifa kwa mara ya kwanza. Na hapo palikuwa pagumu sana kwake.
Akawaza na kuwazua, mwisho akawajibu kwa ujasiri. Nyewe kaka hamna. Kama mtaki kawaida mimi naondoka zangu. Alisema huku anaishika chupi yake na kuirudisha mwilini. 800,000 basi. Namna, hebu tumpe milioni. Milioni? Zuu alishikwa na butwa akatumbua macho kwanza, na hapo akajiuliza usalama ni nini kwani? Na kwani akitoa mara moja atapungukiwa nini? Na akashusha pumzi ndefu sana, na muda huo jamaa mmoja akafungua drawer yake na kutoa kibunda kadhaa, akafungua pochi ya Zuu na kuziweka zile pesa. Milioni yako hiyo hapo naiweka, alisema yule jamaa wa pili, na kisha akamsogelea Zuu aliyekuwa amepigwa na butwa. Binti akapatwa na kigugumizi. Jamaa naye akautumia muda huo huo kumgusa hapa na pale. Huyu akamshika chuchu na yule akamshika tako. Subiri kwanza. Zuu alijitoa mikononi mwao na akaanza kutafakari kwanza. Milioni 1 tayari ilikuwa ndani ya mkoba wake, ila kwa sharti moja tu, usalama wake wa taifa uliwe. Akawaza sana na kuwazua, mwisho akajiuliza anawezaje kuikosa milioni 1, na kwani siku moja kuna nini? Vipi, umekubali au? Nyoa kaka jamani, lakini kweli mnataka na kumaliza kusema kaminywa tako akashikwa na kuinamishwa chini ghafla tu. Nyuma yake alisimama mmoja ameshika mashine yake anaipapasa, na huko kwenye mkono mwingine kashika mafuta. Mimi naogopa jamani, nauma. Haiumi hata. Pesa ilimkata kauli Zuu, akakosa kabisa ujasiri wa kutetea usalama wake wa taifa. Katika wakati ule alikuwa ni kama yuko njia panda. Pesa alitaka na usalama wake wa taifa aliutaka pia. Binti akajiweka rehani, milioni 1 ndani ya mkoba wake, hakutaka kabisa itoke kirahisi hivyo, japo ilikuwa ni pesa ya uchungu sana. Binti aliguna wakati huo anaandaliwa mazingira ya kuliwa. Kwa upande wa Sima alikuwa kwenye wakati mgumu mno. Mapenzi yalimwendesha kuliko kawaida, akajikuta amejuta kwa alichokifanya kule hospitali. Aliona kabisa ule ni wivu wa kijinga kuingiza mambo ya ugomvi wakati mtu anaumwa, alikuwa ni jambo zuri. Akajaribu kumtafuta sana Chibu lakini hakumpata. Kijana naye kwa hasira alishamblock kote, kila sehemu alimblock. Aziza, Sima alimuita shoga yake mara baada ya kucharuana jana. Nini? Shoga yangu nisamee, ni hasira tu. Kwa hiyo mimi nikusaidiaje? Naomba basi unazime simu yako, kuna mtu nataka nimpigie mara moja. Chibu, hata hamna. Najua amekublock, utajibeba. Nipishege huko. Aziza alisema kisha akaondoka zake. Sima akabaki nje ya panda, na hapo akawa anawaza kuomba ruhusa ili arudi da, lakini akawaza inatokaje hiyo ruhusa? Ilikuwa ni ngumu mno. Basi binti akajifungia ndani, hata chakula hakula, chakula hakipiti, usingizi hana, yani tabu tupu yani. Wewe hebu amka ule basi. Alikuwa ni Joha. Joha, wifi yangu, afadhali umekuja, nisaidie basi na kuomba, nitakufa jamani. Sima alipiga goti chini kumwomba Joha. Joha alishusha pumzi nzito sana. Ni kweli aliona kabisa Sima anampenda Chibu, ila huyo Chibu sasa ana hasira hadi yeye kamkatia simu. Sima, shoga yangu umekanyaga. Hebu amka kwanza ule shoga yangu, alafu tujue tunafanyaje, nijue nakusaidiaje. Kweli utanisaidia wifi? Nitajaribu, ila Chibu kakasirika sana. Jamani, najuta mimi wifi, najuta jamani, najuta kabisa. Usilie sasa na wewe bwana. Ah. Joha sasa ilibidi amjali Sima ambaye hakuwa amekula chochote siku nzima. Akamletea chakula, akamsimamia akala. Basi binti akawa anakula huku anajilazimisha tu. Sikuwahi kujua kama mapenzi yanauma kiasi hichi. Pole ndo ukubwa wa ushoga yangu. Sasa wakati wakiwa wanabembelezana, ghafla akaingia Aziza, akaketi kitandani na wote wakamtolea mimacho. Walisi amekuja kwa shari tena. Hivi kweli unampenda Chibu? Aliuliza Aziza kiupole sana. Sana. I'm so no, njoo hapa. Aziza alimvuta Sima wakakumbatiana kwa muda. Joha alitabasamu sana kuona mashoga zake wamemaliza ile bifu la kumgombania kaka yake. Hatimaye waliliona tabasamu tena la Sima. Aziza alikaa pembeni yake huku wote sasa wakiwa na furaha. Sima akapata matumaini makubwa sana ya kumpata tena Chibu. Nitaongea na Chibu, alisema Aziza. Kweli Aziza? Aliuliza Sima kwa mshangao mkubwa mno. Yeah dear, najua unampenda.
Sana jamani, nampenda sana Chibu. Na hata mimi nitaongea naye, lakini naomba unipromise hautakuja kufanya kama ulichokifanya jana hospitalini. Aliongezea Joha. Wifi sirudii, yani nimekoma mimi. Kweli hasira hasara. Una wivu mbaya sana wewe. Yaani unamsusa hadi mgonjwa. Alitania Aziza. Eti jamani, wivu gani huu jamani? Kama nimelogwa. Gong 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 gong. Mlango uligongwa lakini hodi ile haikuitikiwa. Mgongaji akagonga tena na tena na tena. Hapo akaitikiwa, japo aliyeitika aliitika kwa uchovu sana. Nani jamani? Wewe hebu fungua basi. Hawa nini lakini mimi nimechoka. Fungua bana, nina shida. Zuu akainuka kiunyonge, akaufungua mlango na kujitupia kitandani. Hawa akaingia na kumkuta shoga yake kajilaza na kanga moja tu, hana hata habari. Shoga kwema? Hawa mimi sijapika. Kwa hiyo na wewe ukiniona mimi nimeingia tu huku unajua nimekuja kula. Niache bana, mimi nimechoka zangu. Shoga yangu nataka panado. Si unawezekaga huku? Wewe subiri. Zuu alitaka kumzuia Hawa asifungue drawer yake lakini alichelewa. Tayari drawer ilikuwa wazi. Hawa akatoa mimacho na kumgeukia Zuu. We naye sando nini? Shoga, hizi hela umetoa wapi? We naye hebu niachege mie. Zuu niambie ukweli, hizi pesa umezitoa wapi? Juzi tu hapo umetoka kunikopa unasema hali ni mbaya. Sasa hivi una hela. Hizi hapa zimejaa kwenye drawer. Zuu niambie ukweli. Nilikuwa nakusanya madeni yangu na nimepokea mchezo wangu. Zuu aliinuka zake bila kusema chochote, kila akachukua ndoo yake ya maji akaenda zake msalani, huku akiwa anamwacha Hawa anashangaa maokoto tu ya mwenzake. Si muda Zuu akarudi, lakini hiyo kaa yake sasa ilikuwa ya upande upande, na akashtuka na hapo akamtonga swali. Vipi mwenzangu, una bawasiri au? Hawa, hebu uniache basi, mbona una fujo lakini? Sio fujo huo ukaaji wako mgeni kwangu. Ndio maana nimekuuliza kama una bawasiri nikakutafutia dawa shoga yangu. Bwana niache. Zuu, Zuu, Zuu shoga yangu. Kama umeanza michezo ya mbaruti, shauri yako nakwambia. Hawa wananitukana sasa. Sijakutukana mimi, nakwambia ukweli shoga yangu. Maana usije ukasema kuwa hatujasema, mimi nimekwambia kabisa. Hebu nenda kwako na nitie kiwengo hapa. Unanifukuza shoga yangu? Nenda bwana. Basi nitafutie panado. Sina bana, nenda. Zuu alimtoa nje Hawa kisha akaufunga mlango na hapo akawa amejilaza huku amekunja sura yake. Usalama ulikuwa unawaka moto kwa moto aliopelekewa na jamaa wa Chamanzi kule. Akili yake ilikuwa ni kama inaleta kumbukumbu ya matukio aliyokutana nayo jana. Akakumbuka jinsi walivyoanza ile zoezi hadi wakamaliza. Jamaa alimchapa threesome ya adabu sana, na tena ilikuwa ni ile ya mmoja kaeka huku mwingine kule. Ulikuwa ni ufuska wa ajabu mno. Hao jamaa hata huruma hawana hao kudadeki zao. Wakati anawaza hayo, simu yake ikaita. Alikuwa ni Jetu wa Zenje, akapokea na kuiweka sikioni. Oyo oyo, sasa umekuwa kahaba kamili shoga yangu. Yaani nimekufurahia. Hey, nimekufurahia sana. Sasa ni muda wako wa kula vichwa vya maana. Shoga yangu umequalify. Dajetu ni kwa sababu ya usalamani au? Sasa je, hayo ndio maamuzi ya maana, yani kati ya jambo nzuri umenifanyia basi nikukubali. Hapo najua inauma lakini utazoea shoga yangu. Dajetu, maumivu unayosikia siwezi kurudia shoga yangu. We naye hebu nitolee ushamba huko. Kwani bikira yako ilipotolewa uliumia au kuumia? Niliumia. Ila sasa hivi si una enjoy tu utamu. Unataka kusema nini Dajetu? Unajua ninachotaka kusema. Nakupa siku 3 za kujiuguza. Baada ya hapo nitakupa danga. Sawa? Nini kilichoendelea? Tukutane katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu hii nzuri sana. Pointi ya msingi ni kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote zinazokuja kali. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, tukutane huko. Bye.